Bwana asifiwe. Na kila kutoka 2023 mpaka kila wakati alikuwa anaenda kotini, lazima angepita hapa, anatoa sadaka, anatoa sacrifice. Unafikiri ametolea kitu kimoja sacrifice ngapi? Bwana asifiwe sana. I want you to see how things are very costly. Bwana atukuze sana. Transition was done in the altar. Alikuwa anakuja na sacrifice. Alikuwa anakuja na sacrifice. Kuna mambo mengine kama ya pesa. The principle of money. If you want to prosper, you must be a giver. Bwana asifiwe. Sababu wewe na wazazi wenu, wewe pamoja na wazazi wakiwa kwa, wewe ukiwa kwa miguu yao, mlipeleka pesa kwa wachawi. Mwingine mkapeleka kwa walevi. Bwana atukuze sana. Mwingine mkanunua vitu ambavyo mlimwaga nje. Mlinunua mbuzi zikakuliwa. Wewe haukua, haujui kile kilifanywa. Na vile funny funny things tulikuwa tunafanya. Niwaambie hizo funny funny things za siku hizo. Moja hapo unasema, unasikia pengine your mother, salimia mtu mumfanye hivi. Pengine your mother or grandmother alisema mimi nataka kubadilisha nikuwe kijana, akazunguka mugumo mara 7. Si ulikuwa ndani yake? Mugithiũrũrũka nake. Rĩu nĩkĩo wĩbehavaga maũndũ mangĩ funny. Sababu unajua physically you may be a lady, but spiritually you are what? Wagĩthiũrũrũkire mũgumo. Ndikona nĩwona rĩu. Thiũrũrũka mũgumo maita mũgwanja. Kama the wall of Jericho ilizungukwa, watu hawaongei, si ni kweli? We Bwana asifiwe sana. Watu wafanye nini? Hawaongei, ikaanguka. What do you think? And that was a belief. It was a belief. Hallelujah. The Mugumo tree was a holy what? Nilikuwa tumekubaliana na ndugu zangu tunazunguka. Nikamwambia we, niĩ ndingĩenda maũndũ ma gũtuĩka mũtumia niĩ. Lakini nitakumbusha ndugu yangu mmoja alizunguka. Sitawaambia ni nani, achana na yeye. Bwana asifiwe sana. Sababu nje ya kwetu kuna migumo mingi hapo nje. So we could hear these things, we could do them. Tumeenda mahali mazishi, Bishop akasema ya kwamba, akasema ule aliyekata mgumo ataona shida. Mgumo haikatagwi. Huyu anakuambia nini? Bwana atukuze sana. Uliza jirani yako, no corona, corona na eno waikete uguo. Unajua hizi vitu these are some of the things we do. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Ni vizuri kuangalia ganzi yangu inatoka wapi. Why do I pass all these things? Amen. Bwana atukuzwe. May God help us, brethren. Mungu na atusaidie. Mungu na atusaidie. Angalia mtu ambaye anaitwa Joshua so that I can go. We can pray now. Joshua walitembea na Musa. Bwana atukuze sana. Musa hatusikii story ya Joshua. Unasikia story ya Joshua wakati alifanya nini? Wakati Musa alikufa. That is when we see Joshua now coming. Joshua alikuwa anatajwa hivyo tu. He was good armor bearer of Moses. So when Moses could go to the mountain, Joshua could pray with this man. Waliomba pamoja. Kama sasa Musa, Joshua hakuombea wana wa Israeli. Ninafikiriaga Joshua alikuwa anajiombea. Hakuna mahali tulisikia Joshua akienda fasting. Kuna mahali tulisikia akienda fasting? Bwana asifiwe sana. Na ndiposa kuna watumishi na kuna watu wengine as time goes biashara zao zitakuwa zinanenepa tu. Hakuna hata afanye mambo mengine mekibwa. Hata mkifanya uchawi ana prosper. Bwana atukuze sana. Because something was done. Their family is clean.
Na amejiombea siku nyingi. Kwa hivyo Musa alipoangusha 10 Commandment, walirudi na Musa. Walienda na Musa. Wakaomba zingine 8. Wakaomba, alijiombea. Alijiombea akapata nguvu za kuinuka. Kwa hivyo kupigana vita, anasema jua lisimame. Na nakwambia linasimama. Ha? Vita inaonanwa mpaka anapata ushindi. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Sasa wewe maombi yako, na ndiposa Biblia inasema wakati wa shida, wakati wa nini? Naomba tupatie hiyo scripture. Nguvu zako ukizimia, nguvu zako ni kidogo. Wakati wa challenge, wakati umechallengiwa hivi, unakosa kuendelea, unakufa moyo, unajua nguvu zako ni kidogo. Bwana atukuze sana. Na ndiposa Joshua aliona vita imekuwa nyingi, akasema jua lifanya nini? Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Lazima uombe mpaka upate nguvu, because sometimes challenge comes and you're supposed to face them. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Lazima nguvu zako ziwe nyingi za kutosha siku hiyo ya challenge, ya kutosha siku hiyo ya, unaona, let me tell you, when we were playing the football, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba, na ndiposa unaonaga wale watu ambayo wanafanya michezo wanapitishagwa wakati mgumu sana. They don't get easy time. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Because time comes, they go an extra what? An extra time. An extra time. Kuna wakati pastor atakusukuma. Kuna wakati your husband will push you and you feel like you can die. Remember there is reserving grace, reserving power. Lazima ukuwe na reserving power ya kuenda the next kidogo. Unasikia wanacheza dakika zingine ngapi? The actual time is 90. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. The actual time is what? 90. Lakini wanaongezewa zingine 30. Huyo mchezaji anakuwa ameisha. Hizo 30 lazima unajiwekea. Ni hii sasa. Tusome inasema nini? Ukikata tamaa wakati wa taabu, jinsi gani nguvu zako. I like it. Bwana asifiwe. So angalia jirani yako, mwambie wacha kuzimia zimia ovyo ovyo. Ujue ukiona unazimia, hata niĩ ndigũthiĩ kanitha ũmũthĩ ndaigua ndirĩ na sadaka. Ujue nguvu zako ni kidogo. Ũrĩa mararirie Sunday, niĩ ndigũthiĩ kanitha. Nguvu zako ni kidogo. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kujaribiwa utakapokuja, lazima nguvu zako ziwe nyingi. Si wakati wa kukata tamaa, si wakati wa kuvunjika moyo. Bwana atukuze sana. I am here to tell somebody, even if unaona mambo yako ni kama imekwama, si wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kujitia nguvu, ni wakati wa kuongezea nguvu. Bwana atukuze sana. May the Lord help us in Jesus' name. Bwana atukuzwe. Are you getting this, brethren? Sababu ninataka mtu apokee neema. Ninataka udeal na hiyo mambo ambayo unaona imekukwamisha. Niliwaambia hapa kesha, Mungu alituambia this is a month of God answering our question. Yale maswali tumekuwa nayo mengi, na nikajua Mungu akaconfirm wakati alijibu ya Fesri. Nikajua ya kwamba Mungu, hii ni swali ambalo tumekuwa nalo, swali ambalo halina ajibu. Bwana atukuze sana. Sasa nitatoka aje hii? Niliingiaje hii swali? Hii jambo niliingiaje hapa? Nimejikuta aje hapa? Hii mambo imekuaje ikawa hivi? Hiyo ndiyo maswali tumekuwa nayo. The Lord will answer our questions. Hii ndiyo mwezi Mungu atajibu maswali mengi sana tumekuwa tukijiuliza. Maswali mengi sana ambao haina answer kwa mtu yeyote. Kwa nini huyu alienda? Hakuna kitu mtu alifanya. Anaondoka kanaenda. The Lord will answer our questions. Na ndiposa tuombe hii kitu ya kwamba kila dhambi, kila makosa yanafanya ya kwamba tupate ganzi.
Kwa maisha yetu. Sasa Daudi anaambia Mungu, remove all this transgression kwangu, kwa sababu shida yangu ni siku ile nilizaliwa, shida yangu ni siku ile nilikuwa conceived. Hapo ndipo shida. Generation things, generation ibada, generation mambo. Hizi shida ya pesa haijaanza leo, ilianza kitambo. Amen. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ako na nguvu kidogo amebakisha. Hii ndio wakati. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Are we together, brethren? Mimi nataka ushike hii mambo kwa sababu hii itakusaidia. Hii itakusaidia sana. This one will deliver you. Because we serve a mighty God. We serve the God of mercy. Bwana atukuze sana. Tuwekee ile scripture inasema ya kwamba I was happy. Inasema ya kwamba nilikuwa natafuta hapa. Kama utaiona ya kwamba that I may dwell in the house of the Lord. Kwa Psalms something there. Ukiipata ni sawa. Lakini nasema ya kwamba ili niuone uzuri wa Mungu, one thing I seek is to dwell in the house of the Lord. Bwana asifiwe sana. One thing I seek is to dwell in the house of the Lord. Jambo moja ninalolitafuta ni kukaa katika nyumba ya Mungu, that I may see the beauty of God. Sasa nyumba za zamani naweza weka na Kiingereza inasema jambo moja ninalomuomba Bwana, ili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Siku zote za maisha yangu ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Hii ndiyo mambo inafanyaga mtu amtafute Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. One thing I ask from the Lord, this only do I seek. One thing I ask of the Lord. Kwa hivyo lazima umwambie Mungu, sababu nyama zetu hazipendi kutafuta Mungu. Nyama zetu hazipendi Mungu. I seek that I may dwell in the house of the Lord. Kwa hivyo lazima utafute kukaa katika nyumba ya Mungu all the days of your life, to gaze on the beauty of the Lord and seeking him in his temple. So you can able to seek God when in the temple. That's why we come, that we may able to seek God. Verse 4 and 5 inasema nini? Let's go on. Something is there. For in the day of the trouble, he will keep me safe. That's why hii mambo yote ilimtoa Daudi katika mapenzi ya Mungu. Tunaelewana? Ilimtoa katika nyumba ya Mungu. So that siku ya tabu, the day of the trouble, hakuna mtu wa kukusaidia. Rĩrĩa waigua ndũgũka kanitha-inĩ, wakati umesikia hautakuja maombi. Bwana atukuze sana. And surely some of us are not very busy. Amen. Some of us, they can create time to come, but the devil makes sure they don't come. Zile vitu zimewazunguka ambazo shetani amewaletea, they don't come. Bwana asifiwe sana. That's why the day of the trouble ikikuja, for the day of the trouble he will come, will keep me safe. Siku ya tabu ikija, Mungu ndiye atakuhifadhi nayo. Save the indwelling. He will hide me in his shelter. Mungu atakufunika katika nyumba yake.
Bwana asifiwe sana. Of the skull tent and settle me high upon the rock. Ili Mungu aniweke katika mwamba. Bwana asifiwe sana. Kuna mwamba wa kujificha. Wakati gharika zimekuja, Mungu anakuinulia mwamba. Amen. Gharika za fedha zikija, Mungu anakuinulia mwamba wa fedha. Wewe unakaa juu yake. Juu mahali tu. Trouble zinakuja, economy zina yako haiharibiki. Mwamba katika mwito, mwamba katika ndoa, mwamba katika maisha. Mungu anakuwa mwamba yako. Mungu anakuwa your shelter. The day of the trouble, Mungu anakuja. Kwa nini Mungu hakuji? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tuko nazo. Ukiangalia mtu kama Jacob. Jacob ni Lecho ama ni Lea alibeba vitu vya baba yake. Nisaidieni, eh? Ni? Si ni Lecho alibeba? Jacob alisema nini? Yule amebeba afanya nini? Hakufika. Alikufia njiani juu ya miungu migeni amebeba ya baba yake. Alikufa, alikalia hiyo miungu. Akawa ameificha. Unajua mama akikalia kitu na afunike na nguo yake ni hivyo. Ndũngĩmwĩra okĩre. We, Bwana asifiwe. Huwezi amka. Sasa imagine hata saizi ukifanya kitu kivituko, ukalie tu ukae chini. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkĩria. Hakuna. Bwana atukuzwe sana. So alikalia. So hakuna mtu aliiona. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So ikawa sasa imeingia kwa generation akafa. Na wewe hapa lazima tuangalie ile miungu ilifunikwa. Hiyo makosa tuambie Mungu, forgive us. We need a miracle. We need to the day of the trouble ikija, hatutakuwa na shida. The day ya shida ikija, you are very safe. Hallelujah. Mimi nawaombea siku ya hatari itakapokuja, the Lord will be, Mungu atakuwa hapo kukuokoa haraka, sababu hana shida kukujia. Mahali ulienda ukatembea vibaya, ulikaa kwa watu ambao ni Mungu ambia Mungu, mahali nilifanya mockery, mahali nilikaa na watu ambao ni wanadharau wengine, the mockers. Nilisimama katika njia ya wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nilifanya kile ambacho hakivaliwe, zile dhambi nilizaliwa nazo niondolee hizi, zilitoka katika generation. Amen. Ninaomba Mungu atusaidie. Naomba tusimame kwa jina la Yesu. Let's stand. Mwamba mwenye imara, kwako ni tajifisha maji ya oh, ni safisha dhambi, unifa mwamba. Tuimbe.
Unisafisha dhambi,
Tunaambia watu wa repent. But the way of the miracle is repentance. The way of the miracle is repentance. Sababu mambo mengi yalifanywa pasipo sisi kujua. Unaweza kusema hii ujumbe nimesikia mara nyingi, lakini bado hujaingia katika kiwango cha utakaso ambacho Mungu alitamani kutakaza nayo. Niwaambia juzi hapa, nikawaambia mtumishi mmoja aliomba miezi 6 na alikuwa anafunga siku 21 and he was cleansing himself. Na zile dhambi watu wakubwa waliinuka katika hata ndoto, walitaka hata kumgandamiza, kummaliza, even in the dream, wakimwambia who are you that you are dealing with us? Na alikuwa ameokoka siku nyingi. Siku ya leo ndiposa anahubiri sana. Ninakuombea siku ya leo, usiangalie tu mambo, ujiombee utakaso. Ujiombee utakaso katika area ya fedha. Kuna transaction zilifanywa, transaction zile za kifedha ndizo zilileta kuchafuka katika upande wa kifedha. Transaction za maneno, maneno yako iliweza. Transaction ya power, kuna power iliyoingia kwa maisha ya familia yenu, power ambao haiko sawa, na ndiposa ilikuchafua, ndiposa ilikugandamiza ukawa mdogo, katika jina la Yesu. Si Mungu akusaidie so that you can understand the transaction ya ndoa, either kutoka kwa mama yako, either kutoka kwa your grandmother. Kuna dhambi zilizofanyika na kukawa ya kwamba tumeingia katika kufata ganzi katika maisha yetu. Pengine kuna dhambi zilifanywa katika wakati wa ndoa. Oh, kuna maagano yalifanywa, maagano ambayo haikuwa sawa. Kuna aibu ilizifanywa na zinakufuata mpaka sasa. Oh, this is a time to tell God, I need your deliverance. I need your deliverance. Nahitaji ukombozi, nahitaji nitenganishe na haya mambo katika jina la Yesu. Lekatolobozina lina maganda. Pengine kuna maneno yaliyonenwa. Huo unasikia mtu wa fulani hata katika familia wanaulizaga mtu akikufa alisema nini? That was the last thing they always wait. Situambie Mungu hiyo maneno yaliyonenwa pasipo sisi hata kujua. Tunaomba siku ya leo, haina power siku ya leo. Tumeokoka sisi, haina nguvu tena katika jina la Yesu. Katika ndoa haitanigandamiza tena, haitanitesa tena. Makatala baganda limazeria. Sinipate mtu anaomba, sinipate mtu anajiombea. Wacha kujiangalilia, usiangalie tu mambo, anza kuambia Mungu, ninajua kuna hukumu zilitolewa, kuna mambo yaliyofanywa, naomba uniokoe. Masakatala baganda makatolobozina lina maganda lakatolobozaya rekatala bazika lina mashanda raka.